Incredible. It's high time before we finish this Easter holiday, go find yourself a seafood restaurant and give it a try. Trust you me, it's always good to explore different cuisines, as highlighted there by Apollo James with that detailed story on matters seafood. But let us take a segue into matters carbon credit. Now, this is matters conservation. Kenya's tree cover stands at 12.3%, with forest cover at 8.8%. Taita Taveta County on the Kenyan coast has 33 ranches covering approximately 1.2 million acres of land. Hezron Kimari has been looking at the Kasigau Red Plus project in Maungu, Taita Taveta County, that seeks to reduce human-wildlife conflict while creating awareness on the benefits of ranches to local communities.
Currently, Taita Taveta County's tree cover stands at 6.8% and attributed to 3.4% forest. Being a semi-arid county, the effects of climate change have resulted into increased cases of human-wildlife conflict. This has forced communities living next to Tsavo National Park and conservancies to unsustainably turn to park for survival. Poaching, charcoal burning, informal settlement, together with logging of indigenous trees, are some of the illegal activities that have been reported over the years. These spiking cases have strained ties between the state and conservancies on one side and local people on the other side. The Kasigau Red Plus project has been seeking to change the narrative through its Wildlife Works speech. The project has been on for the last 10 years, and Mackinnon, Marungu, Kasigau, Sagala, and Machabo are some of the areas reaping big.
We have about 16 ranches in the project area, and we are protecting about 200,000 hectares of land. The project is in the corridor between Tsavo East and Tsavo West National Park. Within the project area, we work with 6 locations, and this is Mackinnon location, Marungu location, Kasigau location, Sagala, Mwatate, and Mwachabo, whereby we have about 120,000 people approximately. The project has had a very big impact, whereby we have employed more than 400 people, and these employees, all of them are coming from the project area. Some of them were charcoal burners before, some of them were poachers, but they have been employed so that they can stop those illegal activities.
Ni eneo ambalo liko na changamoto mingi za kimazingira, hasa hasa jua, kiangazi, ukosefu wa maji. Na hii misitu ambayo tumebakia nayo, kama hatutaweza kuilinda, basi inakuwa kwamba maisha hapa yatakuwa magumu sana. Lakini kupitia uhifadhi ambao tumeweza kuketi pamoja na wananchi wa eneo hili na baadhi ya wale wenye ardhi ambao tumekubaliana nao, kupitia mfumo ambao tunatumia wa kuangazia kwamba zile misitu zibakie hivyo, basi kuna masuala mengi yanatokana na ile uhifadhi. Unakuta kwamba kwanza inamaanisha kwamba ardhi ile inabakia ikiwa imetunzwa, na ikiwa imetunzwa inamaanisha kwamba vitu vingine vinaweza endelea kuishi pale ndani.
The 6 locations are densely populated with high poverty levels. Lack of quality healthcare has been a challenge for many of the locals, but in the recent past, Wildlife Works has been partnering with the government to improve their lives.
We also empower women and girl child, whereby women are trained on how to manage their finances, on how to do proper management of their community-based organizations. And also girl child are also empowered through educating them about health issues. And
We created a lot of awareness about family planning and also other indicators. The community now start coming out of the myths and misconception and start embracing the family planning. Initially, before the project began, we had like, you find like 3 deliveries in the facility, 1. But for now, you can get even 6 up to 10 deliveries if there are no referrals. At first, you'll find women coming for family planning maybe around 15 in a month. But for now, we have even 50 who are coming for ANC services.
Wenye hawajui mambo na family planning, tunaomba waje waanze hiyo family planning, manake ni nzuri. Huwezi zaa watoto karibu karibu kama hiyo zamani, kama wamama walikuwa wanafinyiliwa sana. Unazaa watoto ambao hata hauwezi kuwamudu wewe mwenyewe. Kupatia chakula ni shida, watoto hawasomi, hawavai nguo nzuri kwa sababu umezaa watoto wenye hawana hata mpangilio. Lakini kwa sahii naweza kujimudu, mtoto anaweza mpatia chakula, manake hutakikani kuzaa watoto wengi, unazaa wale wenye unataka.
With the alternative income generating projects, locals are no longer relying on activities that compromise the environment. Now, most are involved in sustainable business, which has reduced the strain on the parks.
Kitambo tulikuwa tunakata miti ovyo ovyo, tukikata makaa, tukiwinda, uwindaji haramu kwa sababu ya vile maisha na changamoto vile zilikuwa kabla ya hiki kiwanda kufika. Lakini tunashukuru wakati kiwanda kilifika, tulielimishwa kwamba ukataji wa miti ovyo ovyo kiholela sio vizuri, na kama jamii tukakumbatia hilo jambo na tukalishika, na watu wengi wakatolewa kule kwa kukata makaa, kwa kuwinda, wakaletwa mahali hapa ili waweze kunufaika, badala ya kufanya kazi kama hizo wakuja wafanye kazi hapa Wildlife Works. Kwa hivyo tunaimarisha jamii, tuendelee kutunza miti, mazingira na pia tutunze wanyama kwa faida ya kila mtu, kila mmoja wetu.
Some are cashing in through conservation entrepreneurship.
Wakati kabla mvua haijanyesha, tunawapatia mifuko ambayo hiyo watakuwa wanaitumia ili kupandikiza hizo miche. Ikifika wakati wa kiangazi kama sasa, tunaenda kuichukua hiyo miti, tunakuja kuiweka hapa greenhouse, tunaendelea kuikuza mpaka ifikie wakati wa mvua ambao mara nyingi tunalenga zile mvua kubwa ambayo ni mvua ya kuanzia mwezi wa 10 huko, tunarudisha hiyo miti kwa wakulima wapande zile sehemu zao ambazo miti ilikatwa. Wengine wanapanda kwa mashamba yao, mingine tunapanda shuleni, mingine tunapanda kwa makanisa.
Youths have also been trained on production of sustainable charcoal briquettes. These ones are made from a mixture of cassava flour and pruned branches from indigenous trees.
Utengenezaji wetu wa makaa katika njia hii iko bora zaidi kuliko ile mbinu yenye ilikuwa inatumika huko nyuma. Juu sisi hatukati miti, sisi tuna prune ama tunatumia shrubs ambazo ni miti midogo midogo ambayo tena hatuikati yote. So katika utengenezaji wetu huwa tunalinda mazingira, wakati huo huo tena tunapata makaa kutokana na miti hizo shrubs zenye tuna harvest. Mimi na believe kwamba hii system yetu ya kutengeneza makaa ni njia moja ya kumitigate climate change, kwa sababu tutakuwa tunatengeneza makaa at the same time tuna save trees, na unajua miti ndio watu wanatakana wailinde zaidi.
The project has also reduced human-wildlife conflict within the community through the regular patrols by the community rangers.
Bado tena still tuko na GPS, and GPS inachukua coordinate ya area. So mahali tuko, we take coordinate ya hapo mahali kama an area of patrol, tunachukua coordinate hapo mahali. Tukishachukua coordinate and then pia tuna redirect kwa office. We have radio communication ambazo tunafanya communication inakuwa redirected to headquarters of the exact spot mahali tulipo.
Tuko na mnyama kama ndovu. Ndovu, tuko na simba, tuko na hawa leopard na cheetah, tuko na mnyama kuna mdogo tu anaitwa honey badger. Those are some of the species zenye ziko endangered. Na tuna rekodi ndio itusaidie kujua hii species inaongezeka ama inapungua. Kama inaongezeka, tutakuwa tunasema congratulations to ourselves kwa sababu tumeput more effort ya kufanya hii familia iongezeke. And if they are reducing, we need to put more effort. Tuangalie ni nini inasababisha huyu mnyama kadri tunavyotia bidii kuhakikisha ako safe ndo anapungua.
So far, over 100 people have benefited from clean water, education and employment opportunities within the 6 locations in Voi. Beyond Kenya, similar projects are being undertaken in the Democratic Republic of Congo. This is a nation whose decades-long conflict in the East has led to rampant poaching and illegal cutting down of indigenous trees for export. Out of 33 ranches in Taita-Taveta County, 16 have adopted the carbon credit project, with some already receiving payments while others still negotiating.
This is happening as new proposed carbon credit regulations in the country await approval and implementation. Hezron Kimari, KTN News.
Well,